Akamwambia aulize Jese ya kwamba je, hakuna mtu mwingine katika familia hii? Akasema kuna kijana mmoja mdogo ambaye anayechunga kondoo. Na wakati alipofika mafuta yakakubali kumwagika. Bwana asifiwe sana. Ninaamini siku ya leo mafuta hayatakatalia kwenye chupa. Haleluya. Maana Bwana amewachagua, maana yeye huwa haangalii kama mwanadamu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo siku ya leo tunaenda kuwatia mafuta. Maandiko inamaliza, maana sitarudi kwa hii maandiko. Inasema ya kwamba na roho ya Bwana ikamjia Daudi kwa nguvu tangu siku ile. Bwana asifiwe. Na roho wa Bwana akamjia kwa nguvu tangu siku ile. Kwa hivyo siku ya leo kuna the power ya Bwana inayeingia ndani yenu. Roho wa Bwana atawashukia, nguvu ya Bwana itawashukia. Haleluya! Kuanzia siku ya leo mtaua dubu, mtaua simba na mtaua Goliathi. Haleluya! Maana Daudi kabla hajamwagiwa mafuta hakuweza kuua dubu, hakuweza kuua simba na hata hakuweza kuua. Haleluya! Lakini baada ya kumwagiwa mafuta, hapo ndipo nguvu za Bwana zilipomshukia. Mapepo kuanzia siku ya leo yatawatii. Haleluya! Magonjwa kuanzia siku ya leo yatawatii. Mtawekea wagonjwa mikono nao watapona.